Kuacha. Yesu hawezi kukuacha. Nimekuja kutangaza ya kwamba inawezekana kuvuka, inawezekana kupiga hatua tena, inawezekana wale waliokucheka Yesu akawaziba midomo, wale ambao walikufungia vitenge wanakucheka, Yesu anaweza akawaziba vinywa. Sema amina.
Amen.
Haleluya kubwa. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Hakuna mtu aliyekuja kwa Yesu akabaki vile alivyo. Hakuna aliyekimbilia kwa Yesu akabaki vile alivyo. Alibadilishwa, na ndio maana hata mimi nilibadilishwa, nilibadilishwa. Sikuwa hivi nilivyo, lakini Yesu amenitengeneza. Yesu Kristo amenipa kibali. Sema amina, watoto wa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Haijalishi ndugu zako watasemaje. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unapenda niseme?
Sema.
Unapenda niseme?
Sema.
Unapenda niseme?
Sema.
Unapenda niseme? Sikia nikwambie, hata kama ndugu zako watasema wanakuchukia, watasema hufai chochote, lakini ukija kwa Yesu, Yesu atakuonyesha njia. Mwaka 2022, 2021 na 22, wakati wazazi wangu wamekufa, babangu amekufa mwezi wa 8 mwaka huu, mama kafuata mwaka uliofuata. Wakati huo nimemaliza form 6, ndio nasubiria niingie chuo kikuu. Wakati huo sasa najua hawa ndio ambao watanilipia ada. Baba yangu nilikuwa najua, baba yangu alikuwa ni mchungaji, akienda kuhubiri sehemu anakuja na ada, nalipiwa ada shuleni. Akitoka tu sehemu kuhubiri, najua tayari ada nimeshapata. Nisikie nikwambie, mtu wa Mungu yako mahali hapa, inawezekana kuna changamoto ambazo unazipitia mpaka unatamani kufa, unatamani kushua. Wenzako tulipitia hayo, lakini tulimwangalia Yesu. Sikia nikwambie, mamangu amefariki, mamangu amefariki wakati nimebakiza mwezi mmoja nifanye mtihani wangu wa mwisho wa form 6, mwezi mmoja. Wakati huo hata babangu sijasahau machozi ya babangu, bado namkumbuka. Mamangu naye akaondoka. Nimebakiza mwezi mmoja, wiki 4 niingie mtihani wangu wa mwisho wa form 6. Fikiria laiti nisingekuwa na Yesu, sidhani kama ningefaulu hata mtihani. Niliporudi shuleni, nimetoka kumzika mamangu, nimefika nyumba shuleni, watu wakaanza kusema Fanueli, Fanueli lazima afeli, lazima afeli. Kama juzi tu babake amekufa, mamake naye ameondoka, na stress hizo kweli ataweza, ataweza kweli? Sikia nikwambie, mpaka ndugu zangu walikuwa wamesema tusimwambie Fanueli, tusimwambie kwa mama amekufa mpaka amalize mtihani. Lakini nikajua, nilipojua nikamwambia hivi, mimi nina Yesu. Yesu aliyewachukua anajua nitasomaje. Yesu aliyewachukua anajua nitaishije. Sikia nikwambie, nikamwambia hapa mtihani afeli mtu, hakuna anayefeli. Mtihani umekuja, wakati umekuja, watu wakajua Fanueli miongoni mwa watakaofeli yumo, lakini nimeingia chuo kikuu na division 1.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Sema amen. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Nilianza kuwaza, nikasema Mungu, mbona nimefaulu mitihani sasa? Tena ufaulu mzuri sana wa kunipeleka chuo ambacho nakitaka, sio wale wanaopangiwa nachokitaka. Nikasema sasa Baba, mimi nachagua vyuo vikuu vitatu ambavyo ni vikuu hapa Tanzania. Cha kwanza UDOM Dodoma, cha pili UDSM Dar es Salaam, cha tatu Mzumbe Morogoro. Nikasema hivi vitatu ndivyo ambavyo navitaka, sichagui vyuo vidogo vidogo, hata kama ada ni kubwa, najua ninaye Yesu atanilipia ada. Nisikie nikwambie, nisikie nikwambie, wakati matokeo yameshakuja, naambiwa umepangiwa UDOM, umepangiwa Dodoma. Nikasema yes, hapa hapa kuangalia pesa ada ni mamilioni ya pesa. Wakati huo nilikuwa najua baba angekuwepo, najua akienda kuhubiri anakuja na ada, lakini nikasema Mungu, uliwachukua wazazi wangu, ninakufahamu, haukuwa Chukua kwa bahati mbaya, ni mapenzi yako wachukue. Sasa najua nitasoma, nitamaliza, nitaendelea mpaka nitakapotaka. Sema amina, watoto wa Bwana. Umefika muda wa kwenda chuo. Sikiliza nikwambie mashangazo, jinsi ambavyo Mungu wangu huwa ananishangaza katika mambo watu ambao wanaishi kwa kushangazwa na Mungu. Ni mimi hapa Dodoma nimeenda, sikuwa na ndugu hata mmoja, sikuwa na rafiki hata mmoja. Kakaangu mimi alinipa 200,000, 200,000 tu ya kuanzia kulipa ada. Wakati huo ada yangu ni 800,000, bado michango ukichanganya michango ya bweni nini ni kama milioni 1 kama na nusu hivi kuelekea huko au zaidi ya hapo, lakini nikapewa 200,000 na nauli ya kutoka Morogoro mpaka Dodoma. Kumbuka Dodoma sina ndugu, sina rafiki, sina mtu nayemjua. Sikia nikwambie maajabu ya Mungu. Nimefika Dodoma, oh, ashukuriwe Yesu. Hebu mpigie kwanza Yesu makofi. Sikia nikwambie, unaposikia Yesu ni baba wa yatima, ni kweli ni baba wa yatima. Unaposikia Yesu ni mume wa wajane, ni kweli hawakosei, ni mume wa wajane. Sikia nikwambie, nimefika Dodoma nikaingia kanisa moja. Wakati nimeingia pale kanisani, nimefika pale nikajitambulisha, nikasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Bahati nzuri wakanipa huduma wiki iliyofuata. Nikasema Mungu, hii huduma hii nafasi niliyopewa siichezei, nataka ufanye jambo. Sikia nikwambia maajabu ya Mungu. Wakati siku nimefanya huduma, nimemaliza huduma, akatokea baba mmoja akasema, kijana, una wazazi? Nikasema sina wazazi hata mmoja. Wakati huo serikali yenyewe niliandikia kwamba mimi sina wazazi, lakini wakanipa mkopo mdogo, wakajua wamenikomesha. Kumbe Yesu wangu ni zaidi ya mkopo wa serikali. Sema amina, watoto wa Bwana. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu uliyeko hapa, natamani nikutie moyo kama umekata tamaa na kwa sababu ya ndugu zako waliokuacha, walioondoka, yupo Yesu. Ukimwalika ndani yako ni zaidi ya mzazi wako, ni zaidi ya mume wako, ni zaidi ya baba yako, ni zaidi ya mama yako. Sema amina, watoto wa Bwana. Haleluya, haleluya. Yule baba akaniambia, mwanangu, kuanzia leo mimi ni baba yako, mimi ni baba yako. Chochote kile ambacho utakitaka mimi nitakufanyia, nitakupa. Sikia nikwambie, wakati nimetoka kunakumbuka nyuma, wakati nimetoka kumzika mama yangu, nimefika mimi nimesomea Kigoma Advance. Nimefika nyumbani kanisani, nilipokuwa na sali, baba mmoja alikuwa mfanyakazi wa benki mpaka leo akaniambia, kijana, babako amekufa? Nikasema ndio. Mama yako amekufa? Nikasema ndio. Akasema kuanzia leo mimi ni baba yako. Mpaka leo hao ni baba ngapi? Wawili. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, leo hii niko naelekea mwaka wa mwisho. Kakaangu alinilipiaga ada hizo 200,000 tu. Nikamwambia kaka, stop, msomeshe mdogo wangu anaitwa Felista, mdogo wangu wa mwisho ni wa kike. Nikasema wewe mlipia ada mdogo wangu, mimi Yesu naye mhubiri kila siku atanilipia ada. Mpaka leo sidai hata mia chuoni, sidai hata mia. Muda ambao unafika, kuna muda ambao unafika nakosa hata shilingi 100. Nashangaa simu inaita, simu inaita, kijana mtumishi wa Mungu, nataka nikutumie 10,000, nataka nikutumie 100,000, nakutumia 50,000. Najiuliza hawa watu wanijuaje? Kumbe Yesu wangu ninayemhubiri ananitambulisha, ananitambulisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikia nikwambie ndugu yangu, inawezekana kweli umekata tamaa, unahisi ya kwamba una msaada, unahisi ya kwamba hakuna mtu wa kusaidia, unahisi ya kwamba ndugu zako wote hawana msaada kwako. Ni kweli hao watakusaidia, ila watachoka. Kuna siku ambayo watachoka. Ni kweli mamangu, una mume mzuri, kila siku anakwambia baby nakupenda, I love you, lakini kuna siku ambayo hiyo I love you yake itaisha. Siku ambapo wewe tutakupa jina la marehemu, ila I love you itaisha. Siku ambayo utakuwa mahututi, umebaki mifupa, hiyo siku ndio ambayo Ambaye alikuwa anakuambia nakupenda kama nyama, nakupenda kama pilau, nisipokuona silali, nikikuona kwenye maji, nikinywa maji na kuona. Sikiliza, hiyo ni kinywa maji na kuona anayezungumza kwa sababu wewe ni mzima.
Amen.
Siku ukinyoka unapumulia mipira hospitali, hapo ndipo utakapojua kumbe dunia inanipenda au hainipendi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lipo tumaini kwa Yesu. Lipo tumaini kwa Yesu.
Amina.
Unaweza ukawa na marafiki wengi sana ambao kila siku wanakwambia rafiki yetu, katika shida zote tupo na wewe, lakini kuna siku ambapo wale rafiki zako watasema tumechoka, watasema tumechoka. Mwanadamu ameumbiwa kuchoka, mwanadamu ameumbiwa kuchoka. Atakusaidia kweli, lakini kuna siku atasema nimenyosha mikono. Atakaposema nimenyosha mikono, hapo ndipo utakapojua kama dunia inazunguka au haizunguki. Sema amina, watoto wa Bwana.
Amen.
Peke yake Yesu ndiye faraja yako, peke yake Yesu ndiye uzima. Sikia nikwambie.